Kwa hizi tabia ambazo zipo katika, ndio maana unakuta sasa hivi wasichana wengi unakuta hawaolewi. Unaona, wasichana wengi unakuta wengine unakuta muda wao bado haujafika. Wako na tabia nzuri mashallah, wamelelewa na familia zao, wako vizuri mashallah, lakini unakuta bado muda wao haujafika. Imam Ali anasema uzuri wa kweli ni tabia njema. Uzuri wa kweli ni tabia njema. Tabia yako jinsi uliokuwa nayo, kuwaheshimu watu, kuwaheshimu wadogo wakubwa, kujengea yani kila mahali kupaekea haki yake vile inavyotakikana. Mandhari yako ya tabia iwe ni nzuri wakati wote, basi unapokuwa ndani na unapokuwa nje pia vile vile, kwa sababu sasa hivi kama ni msichana ambaye hajaolewa, lakini kuna wengine unakuta wanajaribia wao wenyewe. Msichana mdogo unamkuta ana tabia za kujiuza, msichana mdogo unamkuta yani kishajirembeta mpaka sisi hapa tunakumbuka zamani tunaambiwa kwamba tulikuwa tunakatazwa hata kuweka wanja, lipstick, sijui kujitengeneza nini, vyote unakatazwa. Unaambiwa ukijitengeneza sasa hivi siku ukija ukiolewa hautapendeza. Kwa hiyo unaona zile kauli zilikuwa tumezishika sisi kwamba ukijipendezesha sasa hizi wakati wa usichana wako, ukijipakapaka mashedo, mawanja, malipustiki nini, ukijirembesha, wakati ukija ukiolewa sasa zitakuwa vile vitu Kawaida vile tu, kwa sababu umeshavizoea.
Unaonekana tu kwa kawaida. Tunakujua ukiwa na makeup uko vipi.
Uko vipi? Lakini ikiwa hujazoea kuweka katika uso wako vile, ile siku ikija ikifika, wallahi unakuwa unapendeza kweli mpaka watu wanashangaa, ah, ndio huyu kweli. Unaona? Lakini sasa wewe mtu umeshajitengeneza, umejiwekea makope marefu marefu mpaka macho yanakuwa kama vile wasikia usingizi wakati wote. Hebu niambie, barabarani ndio ukitembea unasikia kama vile unasikia kulala. Kwa hizi tabia tunatakiwa tuziache za kuanza kujiekelea ekelea na nini, tunatakiwa tuziache, tushike vile Mwenyezi Mungu ambavyo anavyotaka. Na hizo tabia ukiwa nazo zile za ndani ambazo zinatakikana, huo ndio utakuwa ni mvutio wako wewe mwenyewe ikiwa ni msichana bado hujaolewa. Wewe mwenyewe unaambiwa kwamba tunda linapokuwa limeiva na linapoonekana muonekano wake ni mzuri mpaka ndani yake, basi ina maana kwamba watu wengi watakuwa wanalikimbilia. Kwa sababu gani? Watu wanaangalia ile mandhari ambayo umelelewa kutokea pale unapokuwa kwa wazazi wako. Mandhari yale watu wanachukua, wanakuangalia ulipotoka, ukaenda wapi, ukarudi wapi, wanakwenda na kusoma mpaka mwisho nakuja kukuta basi huyu ni kweli ni mke ambaye anafaa kufanyaje, kuolewa kwa sababu ya tabia yake jinsi aliyokuwa nayo.